Asante sana Mheshimiwa Tungule. Basi kuna wabunge wengine walifika sasa. Mheshimiwa Badi Twalib Badi, mbunge wa Jomvu, karibu. Mheshimiwa Apewe wa kutoka Rabai Kengamupe, apewe asipewe, ako hapo. Na Mheshimiwa Hari Kombe wa kutoka Magarini yuko hapa. Hari, karibu sana, asante. Basi Mheshimiwa Rais, mimi niseme maneno mawili peke yake nitoke hapa. Mwanzo ni kushukuru sana kwa kupatia huyu kijana Fikirini Jacobs kazi ya UPS. Huyu kijana mimi namuita kijana, huyu kijana Fikirini Jacobs tumemuona akikua, tumemuona akikua na mahangaiko mengi sana, lakini ukiangalia ile video ilichezwa pale akitoa speech katika ile Azimio Convention, akiongea pale with passion, it reminds me of the days of Martin Luther King Jr., that great civil rights American. He brings out a passion of leadership out of himself and for the people. Na hilo ni jambo mimi huwa mara nyingine naangalia hiyo video nasema yes, sisi mimi Owen Baya nikitoka pale, huyu Amason Kingi akitoka, huyu Mung'aro akitoka, na sisi viongozi wengine tukiacha tukiwa wazee, we are very sure this nation, the Mijikenda nation, has a leader that is in the formation. In the name of Fikirini Jacobs. So Fikirini, you hold the aspirations. You hold within you the desires of our people for the future. So wewe Mheshimiwa Rais amekupatia kazi. It's a test case for you, my brother. Do well so that this, your generation and the generations to come will have a dependable leader in the future. La pili, Mheshimiwa Rais, niseme hivi kuhusu huyu kijana Fikirini Jacobs. Huyu Fikirini, siku moja huyu Hassan Joho aliniita, Amason Kingi wakaniita wakasema, wewe Owen ulikuwa lecturer pale Pwani. Nikasema ndio, nataka utusaidie. Huyo Fikirini alikuwa amefanya mambo mambo pale Pwani, amefukuzwa. Mimi sitachoma, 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 sitachoma. Hao waliponiita wakasema, ita huyu Fikirini kwa sababu wewe ulikuwa mwalimu pale Pwani, tunataka uende pale Pwani University uongee na administration, wewe watakusikiza. Huyu Fikirini arudi because we have seen something in him, na lazima hii degree amalize. Nikaita huyu Fikirini nikamwambia kuja nyumbani asubuhi 6 in the morning. Huyu Fikirini alikuwa pale kwangu nyumbani with shoulders really down, kiangalia chini pale. Mimi nikatoka kwa nyumba nikamuuliza, wewe Fikirini, shida yako ni nini? What is your problem? Don't you know that education is important? Akasema, lakini mimi inside my heart I'm a leader. And when I'm at the university, I must also give leadership. And when things are not right, I will fight so that things are right. Hiyo ndio Fikirini aliniambia. Nikamwambia, lakini you know you have authority to obey. Akasema even authority must do their things right for every other person. Sasa mimi nilikuwa nafikiria mimi nitamsomea huyu Fikirini avunjike tumalize maneno, yeye akaanza kunisomea mimi. Tukaongea maneno, nikamwambia you must go to the university and apologize. Akasema I cannot. I did it for the comrades. Nikamwambia sasa wewe nenda uandike barua inafanana na kuapologize, alafu niletee mimi, najua vile nitafanya pale university. And he went and wrote a letter with a lot of English but with no apology inside the letter. Sasa mimi nikachukua ile barua nikaikarabati karabati, nikaenda kwa huyo Amason nikamwambia angalia vile tumekarabati. Tukaita Fikirini nikamwambia now sign this letter. It took us almost 1 hour to convince him to sign that letter. But eventually we took the letter, nikaipeleka hapo, nikaongea na Professor Rajabu and he understood. Eventually, Fikirini Jacobs went back to the university.
And completed his degree. But one of the things, Your Excellency, nataka niseme, Fikirini alisema wakati ule, na nataka niambie hawa watu wa hapa Bamba na watu wa Kilifi, yale Fikirini Jacobs alisema ile siku, alisema mimi naamini ukombozi wa watu wa pwani utatoka katika mambo ya elimu, na mimi lazima nisome, ni graduate ili nifungulie wengine milango. Ameanza kutufungulia milango, hajaanza? Ameanza kutufungulia milango ama bado hajaanza? Kwa hiyo Fikirini, you have a bigger mantle than you think you have. A bigger mantle. So rais amekupatia nafasi, na sisi viongozi wengine tuko hapa, we will support you so that the dream that you have, the dream for the people of this region, that His Excellency the President amekupatia nafasi, eventually shines because you were there to make the light of the people shine. So mimi, Fikirini, I want to thank you, Your Excellency, for discovering this young man. I want to thank the late Raila Amolo Odinga for discovering this young man. And now we have a leader that is dependable for not just the coast, not just for Kilifi, for the country of Kenya. Asante sana, Your Excellency. Thank you very much. Niseme kwamba Rais William Samoei Ruto, sisi watu wa Kilifi na Pwani tunakushukuru kwa mambo mengi ambayo umetufanyia sana. Sisi tunajihisi we are now Kenyans because you have Kenyanized us through the development record, the development that you have brought us. We never used to feel part of that Kenya. Now, as I stand here, mimi nikiwa mbunge, nikiwa deputy majority leader, wewe umetufanya sisi wa Kenya, umetuheshimisha. We are now respected as a people. And that is why today mimi nisimame hapa Kilifi, nisimame mahali kwengine popote, nitasema kwa sababu ya kutuheshimisha, kwa sababu ya kutuletea maendeleo, kwa sababu ya kutuona sisi kama ni watu wa Kenya wale wengine. Mimi kama Owen Baya na hawa Wagiriama wenzangu na watu wa Pwani, sisi tunasema William Samoei Ruto two term. Nyinyi mnasema two term kwa sababu ya yale mambo mazuri huyu rais amekuwa hapa wiki nzima, amefungua miradi ambayo hatungetarajia itafanyika hapa Pwani. Leo hii sisi tunajivunia kwamba we can be counted as part of the Kenyan nation because William Samoei Ruto became our friend, na sasa tunatembea na yeye na tuko ndani ya hii serikali na hatutatoka katika hii serikali because we want to work and be part of the government with William Samoei Ruto. Mimi ninasema, ama tunasemaje hapa? Tunasemaje hapa? Tunasemaje hapa? Tunasemaje hapa Bamba? Tunasemaje hapa Kilifi? Tunasemaje hapa Pwani? William Samoei Ruto ni tu, William Samoei Ruto ni two term. Mwisho niseme hivi, nimshukuru huyu Gavana Mung'aro kumshika huyu Fikirini Jacobs mkono alipokuwa anahangaika hangaika, amemaliza university. Governor, thank you for seeing that this young man will one day hold a big function like this. Governor, nataka kusema asante sana, Mungu akubariki. Na mimi kama Owen Baya, I will always ask the people of Kilifi to give you a second term because of what you have done. I thank you, Mr. President. I thank you, the people of the church, and asanteni sana watu wa Kilifi. Thank you very much.